Forgot the goal, that means you will be lost.
Jua kwamba wewe unapotea. Yaani tunapokuwa na lengo moja tu,
So if we have one goal, all of us,
tunapokuja kanisani kila siku
when we came to the church every day, we have only one goal, to be able to reach the heaven.
tunakuwa na lengo moja tu, ni kufika mbinguni. Bwana msaidie sana.
Amen.
Hiyo ndio lengo tunakuwa nayo.
That's the goal for all of us.
Kwa mtu wa Mungu, jua kwamba
Know you as a Christian, that our goal, so that one day you can be able to get to the heaven.
lengo letu la kuja kanisani siku moja tufike mbinguni. Hiyo ndio lengo letu hiyo.
That's all of us our goal.
Na ukipoteza lengo,
And if you lose that goal, so that means you're wasting your time for nothing.
unapoteza muda. Lengo ni siku moja tufike mbinguni.
So the goal is that we can reach to the heaven, all of us.
Na kwa hiyo sasa mimi na wewe tujitahidi
And for that, so we have to do all the best
kwa wale wataingia mbinguni,
for all the people get to the heaven, so that we can be among those people.
na wewe uwe miongoni mwa wale. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hiyo ndio iwe lengo hiyo kichwa yako.
That's the goal that will be all of us carrying all the time.
Ujue kwamba kwa wale wataingia mbinguni,
Know that all the people get to the heaven and say, okay, I have to be part, I have to be among them.
na mimi jitahidi na mie niwe mmoja wa wao. Hiyo ndio lengo muhimu hiyo.
That's the goal for all of us.
Ukisahau ile lengo,
And if you forgot the goal, so you are wasting your time for nothing.
unapoteza muda wako. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Na kama tunajua ile lengo moja ni kwenda mbinguni,
And if all of us, we know the goal to go to heaven.
na ndio maana mara kwa mara tunalishwa neno la Mungu
And this is why every time we stand here and then be able to share the word of God, so that this word can help us in the journey that we have to go to heaven.
ili tusaidie katika safari ya kwenda. Neno la Mungu
So then, word of God.
ndio chakula la sisi wa Kristo,
So this is a food for all Christians to be able to get us in the journey to go to heaven.
tusaidie katika safari ya kwenda mbingu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tuingie sasa somo letu.
So we are going to get to our lesson today.
Tuingie somo letu la leo sasa.
The lesson for today.
Labda nitaswali kidogo mbele tuingie somo letu.
And before we can get to the topic, I have a small question.
Labda nitauliza watu fulani fulani, nitakusudi nijibie tu.
So maybe I'm going to ask to some, different people a simple question.
Labda nitauliza Baba Windi.
I'm going to ask Papa Windi.
Baba Windi, unakaa marafiki wangapi? Unakaa marafiki wangapi?
How many friends do you have?
Hata hapa yuko, uko na marafiki wangapi?
How many friends do you have in Iowa?
Au rafiki?
So the answer said that he doesn't know how many friends he has.
Labda niulize mzee wetu pale baba.
So you are going to take the same question to our Papa Shabani.
Papa Shabani. Na rafiki wangapi? Wengi. Baki wengi ndio rafiki wako. Labda niulize mtumishi Agano naye.
So how about you, Agana?
Na rafiki wangapi baba?
How many friends do you have?
Ni wengi.
So the answer is they have a lot of friends.
Yeah. Bwana msaidie sana.
Amen.
Nitawasihi watu wa Mungu, nitakusihi
I'm going to plead you, you men of God, to be able to listen to what I'm going to talk right now.
unipe sikio. Nitaanza na mfano.
So I'm going to start by an example.
Na hiyo mfano tufungue mara neno la Mungu.
And the example is going to get all of us in the Word of God.
Kwa hiyo nitakusihi sana
So I'm going to ask you to be able to follow carefully through this example that I'm going to give right now.
unifuate kwa makini kupitia hii mfano, tuingie mara moja katika neno la Mungu.
So to be able to jump in the Word of God.
Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Topic yetu ya leo
So our topic for today
ni kuhusu rafiki watatu.
is about three friends.
Ndio topic yetu ya leo.
That's our topic.
Kuhusu rafiki watatu.
It's about three, the third friend.
Watu wanauliza, wengine wanasema wana rafiki wengi.
So we have asked the question to different people. They say they have a lot of friends.
Lakini huu mpendo tunazungumzia hapa,
But the friendship that we are going to talk about right now,
yeye alikuwa na rafiki watatu katika maisha yake.
so is a person who has three friends only in his life.
Na wale marafiki watatu aliwapenda sana.
And those three friends, so he loved them.
Na alijua ya kwamba
And he knew
apatapo shida
that any time he was in trouble, So he be able to run to those friends.
atamjua rafiki yake Tatu. Hakuwa na wasiwasi.
And so he didn't care about anything, because he knew that any time, if I'm in trouble, so I'll be able to go and talk to my friends, these three friends.
Kwa alijua muda wote tu nikipata shida nitaenda kwa rafiki yangu watatu. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Mnifuate kwa makini. Sasa huyu mpendwa akapata shida.
So now this person, one day, he was in trouble.
Akasema, nina warafiki watatu.
And he asked himself and said, okay, I have three friends.
Kumbe acha niende rafiki yangu wa kwanza.
So I'm going to the first one.
Sasa alipopata shida
And when he was in a difficult situation,
ilibidi waende kuona mfalme.
so he decided to go to see the king.
Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja? Alipopata hiyo shida
And when he was in that difficult situation, so he decided himself to go to see the king.
ilibidi aende kuona mfalme. Sasa akasema
And he said,
acha niende rafiki yangu wa kwanza.
let me go to the first friend.
Akamwambia rafiki yangu wa kwanza,
And he go to the first friend.
ninapata shida.
And he told him that, okay, I'm in a hard situation.
Sasa kwa hiyo
And
ningetamani unipeleke kwa mfalme.
I would like you to be able to go with me to the king.
Huyu ndio rafiki yangu.
Because you are my friend.
Akasema hakuna shida.
And the friend says, there is no problem, I'll go with you.
Sasa walipotaka enda,
And when they want to go,
akamwambia mimi nakupenda.
and he told him that I love you so much,
Ningependa nikusindikize kwa mfalme.
and I would like to be able to go with you to the king.
Lakini shida ni kwamba
But the point is,
mimi ni mchafu.
I'm not clean, I'm dirty.
Akamwambia, ukoge tu, oga basi mara moja.
And the guy told him, so if you see that you are dirty, so you can go ahead and take shower.
Lakini mfalme anapenda watu wasafi.
Yeah, because when you go to the king, you have to make sure that yourself you are clean.
Huyu bwana akakoga.
And then, the friend went, they took shower.
Lakini badala ya kukoga,
And after taking shower,
yeye ni mchafu tu.
and he saw that he was still being dirty.
Akamwambia, kwa hiyo
And he told him, please forgive me.
unisamehe, uko rafiki yangu.
I know that you are my friend.
Lakini huyu mfalme anapenda watu wasafi.
But I know that the king where we are going is someone who does like to see, clean people.
Mimi ni mchafu.
And as I'm dirty.
Akamwambia basi hakuna shida.
And the guy said, okay, there's no problem.
Basi nenda kwa rafiki wa pili.
And so he decided to go to the second friend.
Akamwambia rafiki wa pili.
So he went to the second friend and said, I'm in a difficult situation, and I would like you to be able to go with me to the king.
Mwambie jamani, nina shida. Unipeleke kwa mfalme. Akamwambia, uko rafiki yangu.
And I know that you are my friend.
Ningekupeleka.
So I would like to go with you.
Lakini shida ni kwamba
But the point is,
kuna mkubwa atakuja.
so there is someone who is coming.
Na kama mimi siko pale itakuwa shida.
And if you are not there, so it's going to be a difficult situation for us.
Kwa hiyo hakuna maana kupeleke kule.
So there's no way I can go with you to the king.
Huyu mkubwa inabidi afike, inabidi uwe pale.
Because the authority that we are waiting for is arriving and I have to be there.
Akamwambia samahani.
And he said, I'm sorry, I cannot go with you.
Yaani wale rafiki watatu,
So all those three friends,
ule wa kwanza alikuwa anategemea sana
so the one that was thinking more about the first one, so he was not able to help him.
kumsaidia. Ule wa pili alikuwa anategemea sana.
So the second friend, the same thing.
Sasa huyu wa tatu mwenye alikuwa tu hakutegemea sana
And the third one, so he didn't pay more attention on the third one.
akamwendea,
So he decided he didn't have any choice. So he decided to go to the third one.
mpendwa, nisaidie nipeleke kwa mfalme.
And he got to the third one and said, okay, I would like you to go with me to the king.
Ule wa tatu mwenye hakuwa anategemea sana
So the third one that he was not even thinking about him.
akamwambia hakuna shida.
So the third one said, there's no problem, I'll go with you.
Wakaenda kwa mfalme
So they went to the king,
na shida ikaishia pale.
and the problem was solved.
Bwana tusaidie watu wa Mungu.
Amen.
Mmefuata hii mfano.
I'm sure that all of you have, followed this example that I.
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mnataka nifahamishe wale rafiki watatu ni wa nani?
Now I'm going to describe all these three friends who are there.
Mnataka niwafahamishe? Watu wa Mungu.
Do you like to know?
Mnifuate kwa makini sasa.
Now I want you to listen very carefully.
Sasa huyu mfalme
So the king,
ndio Mungu.
that's God.
Sasa urafiki wa kwanza aliendea
So the first friend that he went to,
ni mwili, ndio mwili tunakuwa nayo.
that's the flesh.
Hii mwili labda ni swali kidogo, kama tuko najibu tu utatia mkono juu.
The flesh that we carry.
Hivi tuko hapa sisi wote.
So there's a question among us, all of us.
Nani anapenda mwili yake hapa?
Who doesn't like his flesh, the flesh that is carrying his body?
Au nani ajipendake hapa sisi wote hapa?
Or let me take the question and say, who doesn't like himself?
Oh, mimi sijipendake.
The one who can say, I don't like myself, or I don't like my body.
Au sipendake mwili wangu? Nani?
Who can say that?
Hakuna.
I think no one can say that.
Sasa urafiki wa kwanza
And this first friend, the first friend that the guy did like more, this is the body that we have.
ambao alipenda sana ni mwili ambao tunakuwa nayo. Wao sasa na watu wa Mungu. Mwili ambao tunakuwa nayo hakuna mapenzi mwili yake.
The body that we have. No one who can say that he doesn't like himself.
Ukiniambia hakuna mwili yako unasema uongo.
And if you can say that, then I will say that you are a liar.
Kila mtu anapenda mwili wake.
Because we know that everybody likes the way he is.
Na hii mwili ambao tunakuwa nayo
And the flesh or the body that we have,
haiwezi kuturuhusu kumuona Mungu.
and this cannot allow us to see God.
Hii mwili ambao tunavaa,
Because the body that we have,
asili ya mwili
this is the nature of the flesh or the body that we have, is the sin.
yani ni dhambi tu. Hii mwili ambao tunakuwa nayo, ukitii mwili
So the flesh that we have, so if you can be able to submit or to obey the flesh or the body, that means that you and God, there is no relationship.
wewe na Mungu hakuna kupatana. Kwa sababu asili ya mwili ambao tunakuwa nayo
Because the nature of the body that we have, so is want us to get in sins all the time.
inapenda kufanya dhambi tu. Inapenda tu tushukiane tu.
So they want us to be in hate in each other.
Yaani inapenda tu tuvurugane.
So he wants us to be fighting all the time.
Ndio asili ya mwili ambao tunakuwa nayo.
And this is the nature of the body that we are carrying.
Hii mwili ambao tunapenda.
The body that we love so much.
Na tukitii tamaa ya mwili
And if you can be able to obey to that, that means there's no doubt you cannot see God.
hatuwezi kumuona Mungu. Kwa juu katika kutii tamaa ya mwili,
So because in the same time you are obeying the body, and this is the nature of the body that we have,
yaani asili ya mwili ambao tunakuwa nayo ni asili ya dhambi tu.
is the sin.
Inapenda tu tuchukiane.
Just like to be hating each other,
Inapenda tu yaani kutume uende iba.
and we send you to go and maybe take someone's stuff.
Yaani nakutuma tufanye dhambi tu.
So he's going to send you only to sin all the time.
Bwana tusaidie sana.
We are going to read the word of God.
Wagalatia sura 5 mstari wa 19 inatuambia nini pale?
We are going to read in Galatians
Papa nataka tusomee pale. Wagalatia sura 5 mstari wa 19 inatuambia nini pale?
chapter 5, verse 19. Galatians, if we have someone who has English, can read for us too.
Wagalatia sura 5 mstari wa 19 inatuambia nini?
Tasoma Wagalatia 5:19 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu.
Ndio. Oh, ndio.
Naendelea hapo ni 20.
Endelee.
Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yafanana na hayo.
Ndio. Ndio.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Amen.
Amen. Bwana saidie sana watu wa Mungu. Huyo ndio rafiki wa kwanza tunakuwa naye.
This is the first friend that we have.
Kila mtu anapenda mwili wake.
And everyone likes his body.
Hakuna mtu anajichukia.
And no one hates himself.
Yaani kila mtu anajipenda.
That means everyone likes the way he is.
Huyo ndio rafiki wa kwanza tunakuwa naye.
That's the first friend that we have.
Lakini Biblia inatuambia kwamba kama tunataka kusoma neno la Mungu hapa.
But the Bible is telling us, as we just read the word of God, that the nature of the body that we have is going to send you to do things that not going to please God.
Yaani asili ya hii mwili unakuta tu ni mambo ambayo hayampendezi Mungu. Yaani ni
Son
Asili inapenda tu tufanye dhambi tu.
is going to send us to sin all the time.
Na tukiendelea kutii tamaa ya mwili,
And if we can be able to obey to the body, that means that we are not going to please our God.
hatutapendeza Mungu. Sitakwambia ujichukie, hapana.
I'm not going to tell you to hate yourself.
Kujipenda si dhambi.
And to like yourself is not a sin.
Lakini kutii mapenzi ya mwili ndio dhambi sasa.
But to obey the things of the body,
Yaani kuwa mtumwa wa mwili sasa ndio shida.
to be the slave of the body, that's the sin.
Yaani unapoongozwa na mwili
When you are being led by the body, so that means that you are not going to please God.
hautapendeza Mungu. Kwa sababu asili ya mwili itakutuma tu ufanye dhambi tu.
Because the nature of the body is going to send you to sin all the time.
Ndio hali ya mwili.
That's the nature of the body.
Na ndio maana ule rafiki anamwambia nipeleke kwa Mungu, akamwambia Bwana mimi ni mchafu.
And this is why the first friend told him that I'm dirty, I cannot be able to go with you to the king.
Hii mwili yetu mbele za Mungu ni uchafu.
Now the body that we are carrying, this is dirty in front of God.
So yaani mapenzi ya mwili kila mara
Because the nature of the body all the time is going to send us to sin all the time.
inatuma tufanye dhambi tu. Kwa hiyo Mungu atuhurumie sana. Hiyo ndio rafiki wa kwanza.
That's the first friend that we have.
Mwili ambao tunakuwa nayo.
The body that we are carrying.
Kujipenda si vibaya,
To like yourself is not wrong,
lakini kutimiza tamaa ya mwili ndio inakuwa shida.
but to be able to follow step by step the thing that the body is telling you to do, that's the wrong one.
Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Huyo ndio rafiki wa kwanza.
That's the first friend that we have.
Na rafiki wa pili ambaye aliendea akamwambia nipeleke,
And the second friend, the one that he told him, okay, go with me.
akamwambia hakuna namna nipeleke, kwa sababu kuna mkuu atakuja hapa, inabidi mimi niwe pale, na pasipo mimi kuwa pale itakuwa shida.
And he said, there's no way I can go with you, because there is an authority who is coming, and I have to be there. If I'm not there, that means that things are not going to be okay.
Huyo mfalme wa pili ni nani?
And who is this authority that is talking about?
Ni pesa.
That's money.
Pesa.
Money.
Kila mtu anapenda pesa.
Everyone likes money.
Tuko busy kutafuta pesa.
And all of us, we are busy to look for money.
Pesa si kibaya, hapana.
And we are not going to stand here and say that it's wrong to have money.
Kuwa na pesa si vibaya, hapana. Kutafuta pesa si vibaya.
It's not wrong to have money.
Lakini kwa sisi watu wa Mungu inabidi sisi tutawale pesa.
And for us as a Christian, so we have to know that we have to be above or leading our money.
Pesa au mtumishi wetu.
That means that we are going to let the money to be ourselves, but not we as Christians.
Sisi watu wa Mungu tutawale pesa.
So we have to lead the money.
Yaani pesa au mtumishi.
So we have to direct the money to the way it's going to work and say, do this, do this, do this.
Wewe unamwambia fanya hiki. Fanya hiki. Fanya hiki. Lakini shida ni kwamba
But the only point
pale sisi tutawale pesa,
is that instead of us to be leading the money, now the money is leading us.
pesa ndio tutawala sasa. Na tukutaliwa na pesa sasa
And when we are led by the money, that means that's the point.
ndio inakuwa shida sasa. Unakuta mtu kwa ajili ya kutawaliwa na pesa
So you find someone because you are being led by the money.
anafanya mambo sio kwa ambayo mpendeze Mungu.
So you are going to do things that don't please God.
Kwa ajili ya kutawaliwa na pesa
Because you are led by the money.
anatenda dhambi.
So you be sinning all the time.
Kwa ajili ya kutawaliwa na pesa
You are because of being led by the money.
anakuwa mwizi.
So you can start taking stuff from or be a robber sometimes.
Kwa ajili ya kutawaliwa na pesa anapata ukahaba.
By being led by the money. So you be able to run around and looking for the wife who are not yours.
Kwa hiyo Mungu atuhurumie sana watu wa Mungu.
And this is why we are saying God to forgive us.
Kupenda pesa si kibaya.
So to love money is not bad.
Hata kazi ya Mungu inahitaji pesa.
And we know that even the work of God needs money.
Hata sisi tunahitaji pesa.
Everyone here needs money.
Lakini inabidi tutafute pesa kwa njia nzuri.
But when we are looking the money, so we have to look it in the right way.
Na inabidi sisi watu wa Mungu sisi ndio tutawale pesa.
And we as Christians, we have to know that we have to lay the money.
Tutawale pesa. Hapana pesa kututawala.
Not let your money to be leading you all the time.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tutasoma Timotheo wa kwanza
So we are going to read in Timothy
sura 6 mstari wa 10.
6 and verse
Tusikie Biblia inatuambia nini pale kuhusu pesa. Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 10.
1 Timothy 6 and 10.
Tusikie Biblia inatuambia nini pale kuhusu pesa. Karibu mtumishi tusomea pale.
Inasema 6:10 ya Timotheo wa kwanza inasema, maana shina moja la mabaya ni kila namna ya kila namna kupenda fedha, ambayo wengine hali kwa kuitamani hiyo wamefarakana Imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Bwana saidie sana watu wa Mungu. Huu rafiki wa pili
So the second friend,
ambao kila mtu anapenda,
the friend that everyone likes, everyone likes money.
kila mtu anapenda pesa, tuko busy kutafuta pesa.
Everyone is busy looking for money.
Kutafuta pesa si vibaya, lakini Biblia inatuambia shina moja ya mabaya
And this is not the wrong thing. As the Bible is telling us, that there is one thing which is the source of bad stuff is to like money so much.
ni kupenda fedha. Shina moja ya mabaya ni kupenda fedha.
So the source of bad things is from liking the money so much.
Kupenda fedha si vibaya,
To love money is not a bad thing.
lakini hii pesa sasa
But this money,
ikitutawala,
if the money let us, so that the time we do things what is not right.
ndio tunafanya vitu sio faa, tunafanya vitu sio kupendeza Mungu.
The thing that God is not going to like.
Bwana usaidie sana watu wa Mungu. Huu rafiki wa pili
So the second friend, this is money.
ndio pesa. Alimwambia nikupenda kwenda kuona kwa mfalme,
So he told, if I can take you to see the king,
lakini mkubwa atakuya.
so there is an authority who is coming.
Kama siko pale hakuna kitafanyika.
So if I'm not there, so there's nothing that's going to happen.
Ilikuwa ni pesa. Bila pesa tutafanya.
So that means that money, because if there is no money, nothing can happen.
Maisha leo kila kitu inabidi pesa.
Because in this life that we are living, everything needs money.
Kupanga nyumba inabidi pesa, kufanya inabidi pesa.
If you want to rent a house, you need money to rent a house.
Kutafuta pesa si vibaya,
So to look for money is not a bad thing.
lakini pesa ikitutawala sasa
But the only thing we have to know that if we are led by money, so that's being in trouble.
ndio inakuwa shida, watu wa Mungu. Lakini ingilikuwa heri tuambie Mungu sisi watu wa Mungu, pesa isitutawale.
But it's good to ask for God
Hapana.
to give us the way to be able to let the money that we have,
Pesa au mtumishi ndio tunamtuma,
so that we can be able to tell the money, do this and do that.
lakini pesa ikitutawala
But if the money now is the one who's giving us directions, so that's the trouble that we are getting in as Christians.
ndio inakuwa shida, watu wa Mungu. Hata leo inaonekana
And even you can see today, you could see Christians, because of the love of money a lot.
hata kuhusu Wakristo kwa ajili ya kupenda pesa sana, imani wameshafanya imani yao
So you will see that the faith is decreasing because of the love of the money.
kwa ajili ya kupenda fedha sana. Hata kanisani hawakuji,
Even in the church, they are not getting there.
hawakuji.
They are not coming because they are busy all the time looking for money.
Watu wengi wako busy leo jua kutafuta pesa. Kutafuta pesa si vibaya, lakini pamoja na kutafuta pesa
And look for money is not a bad thing. But the same way you are looking for money, so you have to know to be able to look for a time to be able to be in relationship with God.
wewe pia na muda upatie Mungu. Bwana saidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Huu rafiki wa pili ambao tunasema ni pesa,
So the second friend that we are talking about is money.
Biblia inatuambia ni shida moja mabaya.
So the Bible is telling us that this is one of the source of the bad thing that can happen.
Kutafuta pesa si vibaya,
Look for the money is not a bad thing.
kuitafuta katika njia mbaya ndio shida,
So, but if you are looking the money in a bad way, that is bad.
na ikikutawala ndio shida sasa.
And if the money can be able to lead you, that's also another bad thing.
Yaani unapotawaliwa na pesa
Because when you are led by the money,
ndio unakuta mtu anafika kwa hatua ya kuua mtu
so that when the people they reach at the step of killing someone because of the money, so that the person can be able to get money.
ili apate pesa tu. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu aturumie sana.
Now, Christian, so we may ask God to forgive us.
Mungu aturumie sana.
God forgive us.
Kwa kweli watu wa Mungu,
So, men of God,
kama leo wakimbizi wengi
so if today we have many refugees
wanachanganyikiwa kwa Afrika, wanachanganyikiwa kwa Amerika,
who are confused when they get in this country, so because of money.
ni kwa ajili ya pesa. Unakuta watu kule Afrika, wengine walikuwa makambi kule, walitumikia Mungu sana,
Because when they were in Africa, in the refugee camp, so the people were working for God a lot.
walikuwa busy kwa kazi ya Mungu, lakini walipofika Amerika kwa ajili ya pesa wanasahau Mungu.
They were so busy doing God's stuff. But when they get to America, so because of money, they forgot everything that God had done for them.
Inakuwa ole sana.
And this is something that we cannot be pleased about.
Mungu aturumie sana watu wa Mungu.
Amen.
Kwa kweli nawaambia watu wa Mungu,
So I'm telling you this evening, believe or not, if you want to know someone, just give the person the money and you know the person.
labda mtu alikuwa, lakini ni kweli, ukitaka kujua mtu mpatie pesa. Utajua mtu ni nani. Ukitaka kujua mtu mpatie pesa.
If you want to know the person, just take the money and give to the person.
Na atakupata ile pesa, pesa itakusha kama Nani?
And when they get the money, So the money is going to show the real face of the person.
Patia mtu pesa.
So just give the person and you understand who is that person.
Ndio utajua mtu ni nani. Kwa sababu pesa inasema.
So because the money can talk.
Unakuta watu wengi walikuwa wanatulia.
You will see people who were very calm when they were poor, but when they get money, so you see people they've changed.
Walipokuwa maskini walitulia. Lakini walipogusa pesa tu, ukuta mtu anabadilika. Kiburi ya uzima inampanda.
You see people who cannot see other people like people.
Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Unakuta hapa Amerika ni shida.
And you will see in America, this is why we are having problems in America.
Unakuta wamama wengi kule Afrika pamoja na bibi yao, pamoja na bibi zao.
Because in Africa, people that they've come here with their wives,
Unyumba ulikuwa maki walikuwa na nyumba mzuri sana.
they were peaceful in their house.
Unyumba wa Ukristo kabisa.
The marriage was good.
Lakini walipofika hapa Amerika, unakuta baba kwa ajili ya pesa anachana na mke wake.
But when they get to America, because of the money, so you see people are confused and then they are getting apart, husband and women and wife.
Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Hata wake wengi.
Even there's a lot of wives.
Unakuta wake wengi Afrika hawakuwa wanatumika.
You see, many women in Africa, they don't work as women.
Unakuta bwana ndio anatumika peke tu.
The only people who does work, they are men.
Lakini walipofika Amerika sasa, unakuta bwana anatumika,
But when they get to America, so you see, the wife, the husband working, and the wife is working somewhere.
bibi naye anatumika. Unakuta bibi sasa kwa ajili ya pesa
And then you see that now the wife, because of the money, so the submission has gone.
ile kutii bwana hakuna tena. Unakuta madivorce mingi inatokea juu ya pesa tu.
That's why you see many people are being divorced because of the money.
Unaona shida mbaya ya kupenda pesa.
That one of the source, because they like money so much.
Walipenda katika njia mbaya. Na katika njia tunasema hapana. Hata watoto wengi hapa Amerika ni vile watoto wengi.
And you see, even the children,
Unakuta mtoto anapogusa pesa, hata wazazi yake tena.
when they start working, getting money, so you see a lot of change, they cannot even obey their father because they see like they are on top now.
Unakuta kiburi inapanda. Hiyo ni shida.
And this is a very hard situation for us.
Mungu atuhurumie sana. Ndio shida mbaya ya kupenda pesa hiyo.
And this is the very, very point of people loving the money.
Pesa si vibaya hapana.
The money is not a bad thing.
Lakini kwa sababu utawaliwa na pesa,
But because of being led by money, so you see people, they cannot understand each other.
mtu anakuwa na kiburi ya uzima sasa. Kwa ajili ya kupenda pesa, asiti na watu wengine.
Because when they love money so much, they don't even listen to others.
Anadharau watu wote
They don't see like other people, they don't have any value because of the money.
kwa ajili ya pesa tu. Ndio nasikia kiburi ya pesa sasa.
And this is why people will say that this is the kiburi. Huh? Yeah, to be proud. Yeah, this is a proudness of the money.
Kwa ajili ya pesa sasa unakuta kiburi ya uzima sasa inakuwa shida.
To be proud because of the money. And that you will see people, they cannot understand each other.
Bwana tuhurumie sana.
But look for money is not a bad thing.
Kuwa na pesa si vibaya.
Have money is not a bad thing.
Lakini pesa ikikutawala,
But if you just give the chance to the money to let you, if you just give the money or be a slave of the money, so you will see because of the money, people that are proud of themselves, they cannot listen to other people.
ukikuwa mtumwa wa pesa, ndio unakuta mtu kwa ajili ya pesa anakuwa na kiburi sasa ya uzima. Haheshimu tena watu, anadharau watu wote
So they don't see other people like people.
kwa ajili ya pesa tu.
So because they have money.
Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu.
Amen.
Huo ndio urafiki wa pili huyo.
That's the second friend that we are talking about.
Ambao tunasema pesa, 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 pesa.
The money.
Bwana tusaidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Na huu urafiki wa tatu sasa
Now the third friend that we are going to talk about.
ambao huyu mpendwa hakumjali sana kumtilia roho.
And this is a friend that the person didn't even mention, didn't think about.
Alijua ni rafiki tu.
So he just know that he's just a friend.
Lakini alipomwendea,
But when he went to this third friend,
yani hakuwa anamjali katika maisha yake.
so he was not like paying more attention to this third one.
Alitegemea rafiki wa kwanza, wa pili,
So his attention was to the first one and the second one.
wa tatu hakumjali.
But the third one,
Na alipomwendea wa tatu ndio akamsaidia.
so and he went to the third one.
Na huyu rafiki wa tatu
And the third one was able to go with him to the king.
ndio neno la Mungu.
And the third friend that we are going to talk about is the word of God.
Bwana asifiwe sana watu wa Mungu.
Amen.
Huu ni urafiki wa tatu.
The third friend, the word of God.
Njoo neno la Mungu. Bwana msaidie sana.
Amen.
Kila mtu anapenda mwili wake, si vibaya.
So everyone likes his body, which is not a bad thing.
Kutafuta pesa si vibaya.
To look for money, that's not a bad thing.
Lakini urafiki wa tatu ambao watu hawajali,
But when you get in trouble,
urafiki wa tatu ambao watu hawajali,
the third friend that people, they don't pay attention about, the word of God.
ndio neno la Mungu. Bwana tusifiwe sana.
Amen.
Urafiki wa tatu ambao watu hawajali,
So the third friend that people, they don't pay attention about, the word of God.
njoo neno la Mungu. Watu wanajipenda.
The people, they love themselves.
Watu wanakuwa, yani watu wako busy kutafuta pesa tu.
And people are so busy to look for money, which is not a good thing.
Lakini huu urafiki wa tatu ambao watu hawajali,
But the third friend, well, which is the people they don't even care about,
njoo neno la Mungu.
the word of God.
Bwana asifiwe sana watu wa Mungu.
Amen.
Njoo neno la Mungu.
The word of
Ambao watu wajali.
People, they don't pay attention about the word of God.
Wanajifanya busy, wanaacha huu urafiki wa tatu.
People, they are so busy, they don't have even the time to read the Bible.
Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu.
Amen.
Kwa kuwa mzima,
Now, to be able to be alive, I want you to listen carefully.
munifuate kwanza. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa kuwa mzima au kwa kuwa uhai, ilibidi kwanza Mungu akuumbe ndio kuwa mzima.
To be alive, to be alive. So it's ask God to create you first before you can be alive.
Haiko watu wa Mungu. Ilibidi kwanza uumbwe kwanza ndio kuwe na mwili.
You have to be yourself to be created by God before you can have the body.
Pasipo Mungu kuumba haungelikuwa.
If God could not create us, we could not have the body.
Na kwa kutafuta pesa ilibidi kwanza Mungu akuumbe
And to look for money. So it asks God to create us first and to give us strength so that we can be able to look for money.
na akupatie nguvu ndio utafute pesa. Hautakuwa busy na Mungu akukuumba.
So you cannot be busy if you are not created.
Tuko pamoja? Tuko pamoja kwa Mungu. Ilibidi kwanza Mungu akuumbe ndio uwe busy.
So it's asked God to create you before you can be busy.
Sasa shida ni kwamba saa moja Mungu anatushangaa.
Now the point is, so God himself, he doesn't understand us.
Mungu atuelewe.
He doesn't understand us.
Mwanadamu Mungu anashindwa kutuelewa.
Because the human, the thing, the way we are going, so it's very difficult for God to understand.
Mungu anatuumba, anakupatia uzima.
So he created us, so he gives us life,
Sasa kwa kwenda kutafuta hiyo Mungu,
and to go to look for God, to come to the church, and you say you are so busy.
kwa kuja kanisani, unasema uko busy. Sasa Mungu anashangaa.
And God is asking himself, what kind of people?
Kwa kutumika kazi
To be able to go to work.
ilibidi kwanza Mungu ndiye akupatie nguvu utatumika.
It asks God to give us strength so that we can be able to work.
Sasa utakuwa busy na uko nguvu.
So, are you going to be busy when you are weak?
Mungu anatushangaa sana moyo.
And God doesn't understand that.
Mungu anatupatia uzima.
So he's the one who's giving us life.
Anatupatia pumzi.
So he's the one who's keeping his breath in us.
Anatupatia nguvu.
He's giving us strength.
Pamoja na kupatia uzima,
And when he gives us as a life, to give us strength,
pamoja na kupatia nguvu. Sasa muda wa kuja kanisani unasema uko busy.
now when it comes to the time to go to the church, you say that you are busy.
Lakini muda wa kufanya makazi yako inapatikana.
But the time to do your own thing is there.
Sasa Mungu akushangaa.
And God doesn't understand that.
Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Tusome Injili ya Yohana Mtakatifu
So we are going to read in John
sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, natuambia nini na Mungu pale.
chapter 1, verse 1 to 3.
Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, natuambia nini?
We are going to read John
Karibu mtumishi wa Mungu pale.
chapter 1, verse 1 to 3.
Tusomee pale.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 1 na mstari wake wa kwanza. Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Amen.
Amen. Huyo neno sasa
This word that we are talking about,
njo Yesu.
this is Jesus Christ.
Neno njo Yesu.
The word is Jesus Christ.
Biblia inatuambia mwanzo kulikuwa neno, na pasipo yeye hakuna chochote kilifanyika.
The Bible tells us that on the beginning there was a word, and without that word, so nothing could be done.
Yaani yeye ndio msingi wa kila kitu.
That means that this word is the source of everything.
Huyu ndio Yesu huyu.
And this is Jesus Christ.
Sasa ndio rafiki wa tatu
And this is the third friend that we are talking about.
hapo watu wajali.
The friend that people, they don't even pay attention about him.
Watu wana muda ya kumtafuta.
People, they don't have time to look for him.
Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Huyu Yesu ndio aliumba kila kitu.
Jesus Christ is the one who can create everything.
Ndio alikuumba.
So one who can create you, create myself.
Ndio aliniumba. Sasa huyu Yesu angependa
That means that if he could like,
hata leo angependa kwa kuumba,
if he liked when he created us,
angependa angefuata kuwa mbuzi
he could even want you to be a goat, or just be like a mountain, or be a stone.
au kuwa mlima au kuwa jiwe, lakini akakuumba kuwa mtu.
But he decided to create us as human.
Wasaidie sana.
Amen.
Angependa kuumba tu anakuumba kuwa nyama.
Yeah, if he could like, he could just add To us as animals, because he is above everything and can do everything.
Kwa sababu ana mamlaka yote. Au kuumbe kuwa mti
So like to you as a tree, to be like a stone.
au kuwa jiwe. Lakini akakuumba kwa mfano wake.
But on his grace, he decided to create us on his image.
Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu.
Amen.
Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Katika warafiki tatu,
And in all these three friends,
kupenda mwili si vibaya.
to love your body, that's not the wrong thing.
Lakini pamoja na kumpenda mwili,
But at the same time, you are liking your body.
kwa sababu tukitii tamaa ya mwili
Because we know that if we can go the way our body wants,
ni maisha ya dhambi tu.
that means we are going to live a sinful life.
Ni maisha ya dhambi tu.
That's a sinful life.
Na hiyo haifurahishi Mungu.
And this is not going to please our God.
Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Na huu rafiki wa pili
Now, the second friend that we are talking about, which is money.
ambao ni pesa. Kutafuta pesa si vibaya watu wa Mungu.
To look for money is not a bad thing.
Lakini shida na mabaya ni kupenda pesa.
But the only thing is to love money so much and to let the money to let us, and which is a bad thing.
Na pesa ikikutawala ndio inakuwa shida. Kama leo watu wanauana juu ya pesa.
If today people are killing each other just because of money, because of money.
Kwa sababu ya pesa tu. Unakuta wanaume wanakuwa kahaba juu ya kutafuta pesa.
So you see women who are running behind other men who are not the husband, just because of money.
Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu.
Amen.
Lakini katika urafiki wa tatu
Now, in this third friend, so I'm going to please you, man of God, to ask you that your first friend,
ningelikusihi mtu wa Mungu. Rafiki yako wa kwanza, rafiki yako wa kwanza namba 1 angekuwa Yesu.
your number one friend, to be Jesus Christ.
Bwana msaidie sana. Angekuwa Yesu.
To be Jesus Christ.
Utapenda hii mwili itakufanyisha dhambi, na utakapokufa ni kama vile nguo utakiacha na kimwili kinabakia yake.
Yeah, you will like your body. It's going to send you to sin. And when you die, it's just like a clothes. So you will go and the body will stay there.
Baki kipeleke ufanye dhambi, ufanye dhambi, ufanye dhambi.
So the money help you to go to sins.
Lakini siku ya kufa kimwili ni kama vile nguo kinatokea yake.
And when you die, so just like your clothes, and then you go and the body will stay there.
Unaenda kupata shida.
And yourself, you find yourself in trouble.
Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Hii pesa si vibaya.
Money is not bad.
Lakini kuna wakati inafika muda pesa itakusaidia.
But there is a time when you get somewhere and the money cannot do anything.
Lakini huyu Yesu
But Jesus Christ,
ningekusihi asubuhi ya leo ndio awe rafiki wako namba 1.
I'm asking you to put Jesus on the front list of your friends.
Yeye ndiye alikuumba.
To be the first friend, because he's the one who created the one who loved us.
Huyu Yesu ndiye alikupenda. Alitoa uzima wake kwa ajili yako.
So he accepted to die because of us.
Biblia inatuambia jinsi Mungu alipenda ulimwengu
The Bible told us that the way God has loved the world, and he gave his only son, so that everyone who's going to believe in him can have the eternal life.
hata akatoa mwana wa pekee, kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yaani huyu Yesu ndio rafiki wa ndio rafiki wa ajabu.
So that means Jesus is the only first friend that we can have.
Warafiki wanaweza kuacha,
So all the people can leave you, and all, even your dad, your mom, but Jesus will always be with you.
baba anaweza kuacha, mama anaweza kuacha, lakini huyu Yesu hawezi kuacha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wa Mungu, ningelikusia siku ya leo,
So, men of God, I'm asking you
namba 1 katika watatu,
in your three friends to have Jesus as number one.
ungechagua huyu Yesu. Bwana asifiwe sana. Huyu Yesu ndio uzima.
Because Jesus is the life.
Kama leo uko mzima ni kwa sababu Yesu anakupatia pumzi, ndio mzima.
If today you are alive, because Jesus still keeping the breath in you.
Basi wewe kupatia pumzi au ungekuwa mzima,
Because if he can just decide to take the breath away, you are not going to be alive today.
maisha yako yote
So just know that all your life is in his hands.
ni mikononi mwake. Uzima wako ni mikononi mwa Mungu.
Your life is in his hands.
Yesu alikuumba.
Because he is the one who created you.
Yesu anakulinda.
He's the one who is protecting us all the time.
Yesu anakuchunga.
He's the one who is protecting us all the time.
Yesu anakupatia nguvu ya kwenda kazi.
So he's giving us the strength to go to work.
Kama uko busy, ni kwa sababu Yesu anakupatia nguvu ndio uko busy.
So if you are busy today, so because you have strength to be busy.
Uko busy kwa sababu alikuumba kwanza.
So you are busy because you have created for the first time.
Uko busy tena kwa sababu anakupatia nguvu tena kuwa busy.
And you keep being busy because you have strength from him.
Lakini shida ni kwamba pamoja na Yesu kuumba,
But the point is, so Jesus has created us, and Instead of us loving Jesus,
basi sasa umpende huyu Yesu Unamwambia Yesu pamoja na kuniumba,
so we turn around and say, okay, even if you have created us,
lakini mie niko busy, sina muda wa kutafuta.
but now I'm so busy, I don't have time for you.
Bwana tuhurumie sana. Sasa wakati mwingine Mungu atuelewe.
And sometimes it's very difficult for God to understand.
Bwana sasa watu wa Mungu, munifuate huko. Huyu ndio Yesu. Unanifuata?
The word that I'm telling you is Jesus Christ.
Sasa huu ndio uzima.
And this is the life.
Sasa wewe upendi uzima lakini unapenda kuishi.
And you don't like life, but you want to live.
Eski inaeleweka?
It's so hard to understand that.
Yeye ndio uzima.
Because Jesus the one who has your life in his hand.
Yeye ndio na maisha yako. Lakini unamwambia pamoja na kuniumba, pamoja na kunipatia nguvu ya kwenda kazi, niko tu busy kufanya kazi yangu.
But you are telling me, even if you have created me, you have given me the strength to go to work. But I'm so busy, busy, busy doing my own.
Lakini siko busy kumtafuta wewe Mungu.
But I don't have the time for you.
Mungu anashangaa.
And God doesn't understand that.
Hakuelewe.
Cannot understand that.
Sasa mwanadamu ana akili gani?
Because he's asking himself, what kind?
Mimi ndio nilimuumba.
Because he is the one who created us.
Mimi namulinda.
And he's the one who's protecting us.
Uzima wake ni mikononi mwangu.
The life that he has is not in my hands.
Kulala kuamka ni mwenye kupatia uzima.
So to sleep and to wake up is him.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Pamoja na kupatia nguvu
And with giving us the strength
kwa kufanya kazi yako,
to do your own thing, you have the strength.
uko na nguvu. Lakini kuna kazi ya Mungu,
But when it comes to the time to do the work of God, now you say you don't have time.
sina muda. Sasa Mungu anashindwa kutuelewa jamani.
God cannot understand that.
Yeye anakupatia uzima kwanza.
He's the one who is giving us life.
Na itosha anakupatia nguvu ya kufanya kazi.
And with the life he is giving us, he's still giving us strength to be able to do the work.
Lakini kwa kufanya kazi yako
But to do your own work, you just feel like you are busy to do it.
uko busy. Lakini kufanya kazi ya Mungu
But when it comes to the work of God, you don't have time.
hauna muda. Tunasema Mungu atanielewa.
And you say that God is going to understand that.
Bwana tuhurumie sana. Mungu atakuelewa namna gani?
How God is going to understand it?
Atakuelewa namna gani?
How is going to understand it?
Kwenda kwa kazi zetu
To go to our own work.
hatuchelewake.
So we are all there all the time on time.
Na ukiamka nyuma
And if you wake up late, so you will do all the best so that you can be there on time.
utakimbia sana ili usichelewe. Lakini kuja kanisani, kuja kukuja ni kawaida.
But to come to the church, so you just know to go and not go is the same thing.
Hata unachelewa unakuja vile unapenda tu.
And even if you can be late, so you don't even question yourself and just feel like you are okay.
Mungu atanielewa tu.
And that God is going to understand it.
Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Marafiki watatu.
These three friends that we are talking about.
Kila mtu anapenda mwili yake.
Everyone loves his body.
Kupenda mwili si vibaya.
And this is not the wrong thing.
Lakini ujue asili ya mwili ni dhambi.
But you have to know that the nature of the body is sin.
Wewe rafiki wa pili tunasema ni pesa.
And the second friend that we have talked about, which is money.
Kutafuta pesa si vibaya.
To look for money is not a bad thing.
Lakini jua shida moja la mabaya ni kupenda pesa katika njia mbaya.
But you have to know that one sort of the wrong thing is to be able to like the money in the wrong way.
Na pesa ikikutawala,
And if you let the money lead you, so that means you are a slave of the money.
yaani unakuwa mtumwa wa pesa. Na inakuwa shida.
And when you are a slave of the money, that is a big issue.
Watu wengi kwa ajili ya kuwa watumwa wa pesa,
And many people, because of being slave of the money,
hata saa ya kuja kanisani anakwambia sina.
so even the time to come to the church, they don't have it.
Hata muda kutumikia Mungu anasema sina.
Even the time to do the work of God, they don't have it.
Lakini mchana wa leo
But this evening,
ningelikusihi mtumishi wa Mungu,
I'm asking you, begging you,
acha huyu Yesu
to be able to let Jesus Christ to be the friend number one in your life.
awe rafiki namba 1 maisha yako. Awe rafiki namba 1 maisha yako.
To be your friend number one in your life.
Yeye ndio yote ndani ya yote na katika yote.
Because he is all in all and in everything.
Hana mwanzo wala mwisho.
He doesn't have the beginning and the end.
Anakulinda.
So he's the one who's protecting us.
Anakuchunga.
He's protecting us.
Anakupa uzima.
And he's giving us life.
Ndio rafiki wa ajabu.
And this is the amazing friend that we have.
Kwa hiyo watu wa Mungu,
So, men of God,
Mungu atusaidie mchana wa leo.
let God be with us This evening.
Acha tumpende huyu Yesu.
And let us we can be able to love Jesus more.
Tumpende huyu Yesu.
To love Jesus more.
Na tutampenda kusema kwa kinywa tu, hapana.
And we are not going to love him on our mouth.
Tumpende.
So we have to love him really and really, really love him.
Katika kupenda Yesu
And in loving Jesus Christ.
tujitenge na dhambi.
So we have to be apart from the sin.
Kwa kuwa yeye ni mtakatifu.
Because he's holy.
Yeye ni mtakatifu.
He's holy.
Anatupenda.
He loves us.
Lakini hapendi dhambi.
And he doesn't want the sin.
Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Labda mtanionea kwa mfano mbaya ninaleta.
I'm going to give an example which is bad. I'm sorry for that. For that.
Ni kama vile mzazi.
It's like a parent.
Mzazi mwanamke
A parent, like a mother, he likes his children or his child.
anapenda mtoto wake sana. Lakini hapendi mavi.
But he doesn't want to see like the poo, yeah.
Mama ati hebu vile. Hebu vile mama ati. Unapenda mtoto?
So you like your child, but you don't like the poo of your child.
Lakini unapenda na mavi ya mtoto. Na ndivyo tuko mbele za Mungu.
And that this is the way we are in front of God.
Mungu anatupenda lakini hapendi dhambi.
God does like us, but he doesn't like sin.
Mungu anatupenda lakini hapendi dhambi.
So he likes us, but he doesn't like sin.
Tunafanya dhambi shida Mungu, tupatani tena.
So anytime you get into sin, you know that you and God is sin.
Kwa hiyo kusema tunapenda Mungu, kwa hiyo kusema sema tunapenda rafiki yetu Yesu, ni kufanya mapenzi ya Mungu.
So that means that when we love God, so when we love Jesus Christ, so is to do his will.
Na kufanya mapenzi ya Mungu ni kujitenga na dhambi.
And to do his will is to be able to be apart from the sin.
Bwana saidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Rafiki wa ajabu anakupenda.
The amazing friend that we have who loves us, the one who's going to carry you everywhere, Jesus Christ.
Ambaye atakupeleka kila fasi. Ni Yesu. Ni Yesu, watu wa Mungu.
Jesus Christ.
Tusimame watu wa Mungu.
Let us stand up
Omba Mungu.
and pray God.
Nakwambia Mungu nisaidie katika maisha yangu.
Pray God to be able to lead you in your life.
Wewe Yesu uwe namba 1 katika maisha yangu. Uwe rafiki upendo, uwe namba 1.
Jesus Christ to be a friend number one in our life.
Na utawale